Mkenya, tunarudi wakati wa Moi, wakati wa koloni mambo leo. Na hii nataka nizungumuze kulingana ile tukio ambayo ilifanyika kule Bamburi, kule Mombasa, ambaye ilimfanyikia mbunge wa Mumias East Honorable Peter Salasya aka PK. Ndugu zangu, wakati imewadia sisi kama vijana tuungane kama vijana kuondoa uongozi mbovu katika kwenye mamlaka. Zaidi ya maskari 50 waliandama mbunge wa Mumias East Mheshimiwa Peter Salasya usiku wa manane, wakidai ya kwamba wanataka kumteka nyara, ya kwamba wanataka kumtoweka naye. Ndugu yangu, kama sio walinzi wa Salasya walikaa ngumu Salasya, sai tungekuwa tunazungumza mambo nyingine ya kwamba Salasya halitekwa nyara, hayupo, hajulikani mahali alipo. Na hii jambo inaletwa kwa sababu Salasya amesimama kidete kama kijana ya kwamba lazima aweke vijana pamoja kwa ajili ya maslahi ya vijana, ya kwamba Salasya hapendi Raila Odinga, Salasya hapendi William Ruto, Salasya hapendi Francis Atwoli. Hili ndio jambo ambayo inafanyika ya kwamba kuna watu fulani ambao wamekaa kwa kona fulani wanaona kwamba Salasya anajaribu kufungua akili ya vijana ya kwamba watakosa namna na mbinu chafu ya kutumia vijana mwaka 2027. Mimi ningependa kuambia Honorable PK Salasya, simama kidete, tuko nyuma yako. Wakati imewadia sisi kama wazalendo wenye kura, wenye nguvu, wenye taifa, wenye ushuru, tuambie William Ruto na serikali yake kwamba enough is enough. Hatutakubali ya kwamba nikitoa opinion yangu mimi ni mtu ambaye ninaindwa na serikali. Ni aibu sana. Ni mambo ya fedheha ya kwamba wakati maskari wetu wanahusika na mambo ya utekaji nyara usiku na zaidi ya maskari maelfu na maelfu kama wanaandama mbunge. Salasya ni mtu ambaye anafaa kupigiwa simu ama kuitwa ya kwamba siku fulani, saa fulani tunakuhitaji mahali fulani, ukuje ujindikishe taarifa, kwa sababu tunaona ya kwamba unavunja sheria hapa na pale. Sasa ukuje uandikishe taarifa. Nataka niseme bila uoga ya kwamba kama ni hii ndio namna ambao wazee ambao tuko nayo hapa taifa la Kenya, ya kwamba wakati tunajua haki zetu wanapanga njama ya kuturudisha chini, haitakuwa rahisi kwao mwaka 2027. It is high time vijana wa taifa la Kenya kuungana pamoja kuondoa uongozi mbovu, uongozi ambaye haina nidhamu, uongozi ambayo haina haja na wananchi, ili tulete uongozi ambayo inajali wananchi. Narudia kwamba wakati imewadia la kwamba sisi kama wazalendo tubandoe serikali iliyoko mamlaka na marafiki zake, kwa sababu wamejiunga na Raila Odinga, kisha wanatuandama moja kwa moja. Siku moja Salasya alirekodi video moja kama Tuli anamsomea kama mtoto mdogo ya kwamba heshimu Raila Odinga, heshimu wazee, ya kwamba usipoheshimu wazee ya kwamba utajikuta pabaya. Na hii ndio nataka niulize ya kwamba ni wapi katiba litasema ya kwamba lazima niheshimu Raila Odinga? Ni wapi katiba inasema kwamba lazima niheshimu wazee wa taifa la Kenya? Hatutakubali kwa sababu Salasya anapinga njama hii ambayo Raila Odinga anasema kwamba mambo ya kera na mambo ya CDF ibanduliwe. Hiyo ni njama fiche ambayo Raila na Ruto na Tuli wanataka vijana kama sisi, iwapo tutachaguliwa, tuende tuabudu wao ili tupate miradi katika kwenye maeneo bunge zetu ambayo hatutaruhusu ifanyike ndani ya taifa la Kenya, ambao Salasya alikataa na alimshutumu akamwambia Tuli, ambia Raila Odinga wachane mambo ya CDF na achane mambo ya kera. Ndugu yangu, lazima tuweke wazi, Kenya letu hapendi vijana kwa sababu vijana wanataka haki zao. Tuliona during Gen Z jinsi walijitokeza kudai haki zao ambao wako wanaona kwamba inatekelezwa na serikali. Nataka niambie Mheshimiwa Rais William Ruto, fanya lolote ambao unataka kufanya na ushuru zetu na pesa zetu zile ambao unakopa na zile ambao tunakulipa kama ushuru. Lakini maisha yetu kama vijana tuachie tu.
Tupambane maisha yetu until ile siku ambayo tutajifanikisha sisi kama vijana kuleta uongozi bora ambao tunataka kama vijana. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza amuka ambaye anaweza toa order ya kwamba Salasya atafutwe kama sio uongozi wa juu ambaye inaongozwa na uongozi wa taifa la Kenya. Ni uchungu wakati maskari hao wanatumika kwa sababu wanaheshimu sheria na mkubwa zao. Wao wenyewe hawana makazi mazuri, wao wenyewe hawana sare, wao wenyewe wengine viatu zao zimechakaa, wengine mahali ambao wakulala hawana, mshahara ni duni, na bado wanafyanzwa na serikali ya Zakayo, serikali ambayo haijali maisha watu, serikali ambayo inatoza watu ushuru, lakini faida kwa wale ambao wanatoza ushuru hawalaoni. Nataka niambie Mkenya, mimi na wewe ndio utakayorekebisha taifa la Kenya. William Ruto, Raila Odinga, Atwoli, Mudavadi, Wetangula, Kalonzo, hawa hawana haja na taifa la Kenya. Include Rigathi Geoffrey wa Gachagua. Hawana nia lolote na taifa la Kenya, ila wanataka mamlaka ili wazidi kushindana na mamlaka jinsi watafyonza mali zetu. Wakati imefika, vijana tukongamane, tuzungumuze lugha moja, tuzungumuze maoni moja, tuzungumuze tatizo la taifa la yetu na tatizo letu kama vijana wa taifa la Kenya. Wakati ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Hakuna mtu ambaye atakaye kuja kukukomboa ndugu zangu, ila ni wewe mwenyewe utakayojikomboa wewe mwenyewe kama mwananchi. Jambo ambalo nataka niongezee nikimalizia ya kwamba angalieni jinsi Ruto anaongoza nchi ya Kenya kimabavu. Ruto ameondoa wanajeshi maskari akapeleka kule jijini Haiti, nchi ambayo hahusiki na nchi ya Kenya yote. Kisha mmoja akafariki, mwingine akapotea hajulikani, na serikali bado wanadinda kutoa taarifa kamili kama yupo hai ama alifariki. Serikali imekataa kutoa taarifa ya habari. Jambo lingine, angalia jinsi Mheshimiwa Rigathi Gachagua alidhulumika na kinyume na katiba, wakadhihaki katiba kwa sababu tamaa na oda ambayo imetolewa kutoka juu. Mimi nikipenda kuambia Mkenya, ni wewe na mimi tutakayetengeneza taifa la Kenya ambayo inaheshimu sheria, ambayo inajali maslahi na matakwa ya wapiga kura na wananchi. Wakati ni sasa, lazima tulete mageuzi kama vijana. Wakati ni sasa, mtu asikudanganye, ni wewe tu ndio utakayeleta mabadiliko ndani ya taifa la Kenya. Hii ni 044 TV Kenya. Kama ni mara yako kwanza na kuomba, nipe support, subscribe, like, comment, share. Mungu akubariki. Ala muziki, niko hapa nikufahamishe mengi, lakini vijana kwa vijana tupendane, tushikane pamoja, la sivyo hawa watatuila na nguo zetu. Langu jina ni Mjukuu, mtetezi ya wanyonge, kijana Uhuru Kenyatta.